Nations, kanisa la ujumbe ya habari njema kwa mataifa yote. Jana nilikuwa na mtumishi moya ni Branhamiste, akaniambia, "Pastor, si tunafurahia taratibu sana za ile message unakuwa uko na ubiri kwa radio, hakuna kisi unaweza jikaza tukue pamoja Babranhamu na wewe." Nikamwambia sie hatuna message ya Branham mon frère, tuko na message ya Yesu Kristo. Kama ile message iko pale ni kwa sababu tulichunguza tukaona kila dini tulione iko na kasoro, lakini tukakutana kuwa neno la Mungu tu ndio halina kasoro. Amen. Na ndio maana hawezi niulize ile question. Oh, pastor nani alikuwa anaongea na wazee, nikamwambia acha vile. Amen. Unaweza penda bibi na akikupatia gharama yake, unasema hapana, siko wa kumuoa, iko na gharama ya mingi. Unaweza penda mtu lakini sasa ataanza kukupatia maprincipe zenye zinastahili na wote mbele, awe peke unasema hapana, mimi sitawezi. Haleluya. C'est tu message ya yetu na yenu manake nikaza vipatani wakati tunawavurugaka na nyie vichwa vinakuwa. Amen. Sawa. Sisi yetu inasema onyesha msimamo wako ijapo uko katika mazingira mabaya.
Amen, amen, amen.
Nasema hivi, onesha msimamo wako ijapo wewe uko katika mazingira mabaya.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Leso inasema kama ikiwezekana kikombe hiki kinipitie, lakini si kama ninavyopenda, lakini kama wewe unavyopenda.
Amen, amen.
Tembe nasema tufahamu maana ya kikombe. Kila mtu yuko na kikombe yake. Usiingie muimani uwazie maisha yenye utapitia leo kesho ni raha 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 tu, lakini kuna mazingira ya wewe kukunywa kikombe yako na ile kikombe kuishia sasa. Patia ndugu mkono, ile kikombe amtaichangiaka na mtu. Na ile kikombe hata tuisikie. Matthieu chapitre 26 verset 37.
Mathayo 26:37. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. 39. Akakwenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Ee Baba yangu, kama ikiwezekana kikombe hiki kinipitie, lakini si kama ninavyotaka mimi, lakini kama unavyotaka.
Amen.
Amen.
Tunaweka yote. Kristo anasema kikombe kifanye nini? Naona sema ukikunywe. Bangapi wanasema omwe ni kikunywe? Merci, utakunywa kabisa. Ni kile yako. Iko sawa frere wa kusikia. Rudia tena.
Mathayo 26:39. Akakwenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Ee Baba yangu, kama ikiwezekana kikombe hiki kinipitie, lakini si kama ninavyotaka mimi, lakini kama wewe unavyotaka.
Ndio. Ehe. Baba yangu, kinipitie, Ehe. Lakini frere wanasema inalomba ni kikunywe. Mwenye kikombe alisema kimupitie.
Wewe unatia kidole nikikunywe kinisia mosaseru, na utakikunywa kweli, na uitike na ukatale, utakikunywa. Kwa neno lako Baba, sema nasi, uwezo wako jifunue upya, tia watu wako nguvu, uwezo wako onekane ndani ya dhamiri na imani iwe na msimamo mkali kupitia Roho Mtakatifu Kristo tunaomba, amen. Asema Yesu akaomba akasema, Baba, kama ikiwezekana kikombe hiki kinipitie, lakini si kama vile nitakavyo, lakini mapenzi yako ifanye nini? Ifanyike. Yesu hakusema akunywe kikombe, aliona kikombe ni kizito, akasema kile kikombe kifanye nini? Kimupitie. Lakini haiko vile apendavyo, lakini mapenzi ya Mungu ifanyike. Ukatale kikombe, usipokikatalo kitike utakikunywa tu. Lakini wewe useme mapenzi ya Mungu ifanyike.
Amen, amen.
Mwandishi ni Mathayo, alikuwa mtoza ushuru ambaye Bwana Yesu alimuita kuwa mwanafunzi wake mwanzoni mwa huduma ya Injili ya hadharani. Mathayo anaanza kwa kueleza kwa urefu kuhusu kuzaliwa kwa Yesu na Bikira Maria, kubatizwa kwake na kujaribiwa kwake jangwani. Yesu alikuja akihubiri juu ya ufalme wa Mungu ambao ni wa kila mtu anayeutaka kuupata uzima wa milele. Mtu anaingia katika ufalme huu kwa kutubu dhambi na kwa kumwamini Yesu. Mathayo anagawa mafundisho ya Yesu katika sehemu kuu tano: maadili, kueneza habari njema, mifano, ushirika na kuja kwa ufalme wa Mungu. Sehemu ya mwisho ya Injili ya Mathayo inaeleza juu ya kufa na kufufuka kwake Yesu na agizo alilolitoa kwa wote watakaomwamini kueneza habari njema ulimwenguni kote. Wazo kuu, shabaha kuu ya Mathayo katika kuandika hii Injili ilikuwa ni kuonyesha kwamba Bwana Yesu anakamilisha ahadi Mungu aliyoitoa katika Agano la Kale kupitia nabii Isaya. Mwandishi ni Mathayo, kwa jina lingine anaitwa Lawi. Objectif: kutambulisha Yesu kwa Wayahudi kuwa yeye ndiye Masia na mfalme wa milele. Mambo muhimu: matukio mane ya utoto wa Yesu, mifano 10 aliyoitoa Yesu, miujiza miwili aliyoifanya Yesu, midahalo 9 aliyoifanya Yesu na watu, hisia 6 zinazoandamana na kusulubiwa kwake. Mahali kitabu kiliandikwa ni Palestina katika mwaka wa 65 baada ya Kristo kupaa mbinguni. Wahusika wakuu wanaomiliki hili somo ambalo tutajifunza leo ni Yesu, wanafunzi wake, Maria, Yohana Mbatizaji na wanafunzi wake, viongozi wa dini ya Kiyahudi na Pilato. Maisha na huduma ya Bwana Yesu. Yesu alikuja duniani kwa kuitangaza Injili, kuwaonyesha watu njia ya kupata ufalme wa mbinguni ni kutubu dhambi. Na objectif kabisa operationnel ya Jésus Christ ilikuwa kuonyesha watu kuingia katika ufalme wa mbinguni. Lakini kuna mtihani ambao anaonyesha watu waifanye ili kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ni mtihani moja, kujua kutubu dhambi. Yaani njia moja ya kupata ufalme wa mbinguni ni kuwa na dhamiri ya kujua maana ya toba, kujua kusamehewa dhambi. Mara nyingi tunaposoma Biblia utasikia maandiko yanaonyesha kwamba objectif ya Yesu Kristo kuja duniani, kabla hajakuja kwanza alituma Yohana.
Unaposoma Mathayo chapitre 3 verset 7 inasema nini, frère?
Mathayo 3 mstari wake wa 7 inashuhudia, inasema hivi:
Twende. Nasema nini?
Lakini akiona wengi wa Farisayo na Wasadukayo wakikuja kwa ubatizo wake, aliwaambia, uzao wa nyoka, ni nani ambaye aliwaonya nyinyi kukimbia hasira itakayokuja?
Ndio. Nani? Sawa.
Basi zaeni matunda yanayofaa na toba, na msifikiri kusema ndani yenu, tuna Abrahamu ndiye baba yetu.
Naam. Tuna Abrahamu ndiye baba yetu. Simama pale. Kama unaanzia kumwanzo, aliwaonyesha kwamba watubu kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu anakuja mu Mathayo, hakuna injili ingine. Unaposoma 4:17, tubuni, soma pale haraka.
4:17. Toka wakati ule Yesu akaanza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ndio. Ndio objectif ya injili. Watu watubu ili wapate ufalme wa mbinguni. Yaani fungulo za ufalme wa mbinguni ni kutubu. Petro alipohubiri, unaposoma Matendo ya Mitume 2 verset 37,
Wakati waliposikia maneno haya, wakachomwa katika mioyo yao, wakaambia Petro na mitume wengine, ndugu zetu, tutafanya nini?
wakauliza, ndugu zetu. Petro akawaambia,
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
yaani ni kutubu na kubatizwa kwa jina la Yesu, ndio mtu anapata ondoleo la dhambi na ndio mtu anafunguliwa mlango ya ufalme wa mbinguni.
Amena.
Njia ni moja, ni kutubu. Na maandiko inafunga na neno kutubu. Ufunuo 2.
Ufunuo 2 mstari wake wa 4.
Twende.
Kumbuka toka wapi ulipoanguka ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza.
Ukafanye Lakini
Lakini kama usipofanya hivi, nitakuja kwako upesi, na nitaondoa kinara chako katika pahali pake usipotubu.
na nami Amen. Ndio objectif ya Injili. Unajua Wakristo wengi walipokea imani na mpaka leo wako katika maisha ya imani, lakini mlango ya ufalme wa mbinguni inafungwa kwa wengi. Kwa sababu gani? Wana roho ya kutokutubu. Na wengine walikubali tu kubatizwa lakini hawakutubu. Simoni mchawi aliitika abatiziwe lakini hakutubu. Lakini jambo la msingi kabisa katika kuingia katika ule ufalme ni kujua kutubu. Si sana kuwa na miaka fulani 20 ndani ya kanisa, hapana, lakini kujua kutubu.
Amena.
Kama mtu anajua kutubu dhambi, ni mtu ambaye ufalme wa mbinguni iko wazi juu yake. Lakini kama mtu hana roho ya toba, roho ya kutokujua kujitambua, hataongeliwa kutoa sadaka, hata ungilikuwa na karama ya uimbaji na kujua kuhubiri, hata wakikuita sijui ile majina ya kimazebu, bishope, arkibishope, archevêque, papa, bure.
Amena.
Tutakuwa na somo letu ambalo palo naliona linagusia kuhusu kikombe. Amen.
Amena.
Sasa hiki kikombe, hata kwanza tukitafsiri tujue kikombe maana yake nini. Najua watu wengi wanasikia tu kikombe. Sharti tufahamu hili neno kikombe. Yesu anasema kikombe hiki kinipitie. Kikombe Yesu anaisema kwa njia ya mfano. Sharti tufahamu maana ya kikombe kwa njia ya namna Bwana wetu alitumia mfano huu yeye mwenyewe wakati aliposema juu ya mauti yake kama sadaka kwa dhambi zetu. Mathayo chapitre 20 verset 22.
Mathayo 20:22.
Ndio.
Lakini Yesu akajibu akisema,
Anzia 20 20 20 20.
20:20. Halafu mama ya wana wa Zebedayo alikuja kwake pamoja na wana wake, akimwabudu na kumwomba neno moja.
Ndiyo. Okay.
Akamwambia, unataka nini?
Kamwambia huyu mama ni mama wa nani? Wa Yakobo na Yohana. Kisha kuona wanafunzi banatoka banaenda kujitafutia chakula, akamkujia Yesu, akatosha watoto yake mwa wale wanafunzi 12, akakuya awiklo aongee na Yesu, alombe watoto yake cheo, amuru wana wangu hao wawili, mmoja awe mkono wa kuume, mwingine awe kwa mkono wa kushoto katika ufalme wako.
Akamwambia, amuru hata wana wangu wawili waketi, mmoja kwa mkono wako wa kuume na mmoja kwa mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
Ndio, katika ufalme wako.
Lakini Yesu akajibu akisema, hamjui neno mnaloomba.
Ndio munakia lomba kuikala kushoto na kuume, munaomba vyenye hamjui. Sasa kuko question pale aliwauliza.
Munaweza kunywa kikombe nitakachokunywa na kubatiza ubatizo nitakaobatizwa?
Sasa nyie mameno anawaleta sikataa, lakini nyie mnaweza kunywa kikombe kenye mie ndakunywa na mnaweza batizwa na ubatizo niliobatizwa nao.
Wakamwambia, tunaweza.
Sasa tunaweza, neno ndogo lile, mnaweza
Akawaambia, hakika mtakunywa kikombe changu, lakini kuketi kwa mkono wangu wa kuume au kwa mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa nyinyi, lakini wale watapewa waliowekwa tayari na Baba yangu.
sina. Haleluya! Kuko watu benye ni ba prédestinés. Mungu alibapreparaka depuis longtemps. Prédestination inexiste. Bandugu, tuamini shie wote pamoja na tumtumikie Mungu shie wote pamoja, tufanye ibada sie wote pamoja, lakini tuelewe kuko batu benye Mungu alipredestine depuis longtemps. Anawaambia mnaweza weza, anasema tunaweza weza. Anawaambia kuweza mnaweza weza, mekutia moya kwa mkono wa kuume, nitie mwingine kwa mkono wa kushoto mpaka kiama. Bale benye balitayarishiwa, kuko batu walitayarishiwa, na kama hawezi jisahau kama Mungu alikutayarisha. Ngoja nikwambie predestination kidogo. Romains chapitre 8 verset 28. Haraka sana.
Warumi 8:28.
Ndio
Na tunajua maneno yote yanafanya kazi pamoja kuwapatia mema wale wanaopenda Mungu, kwa wale walioitwa kwa kusudi lake.
yanafanya kazi kuwapatia mema kwa wale. Kuko batu benyewe baliitwa kwa kusudi, mu objectif, mushabaha yake. Twende.
Kwa sababu wale ambao waliwajua tangu zamani aliwachagua tangu zamani
Kwa maana wale aliyowajua tangu misingi ya ulimwengu kuwekwa, aliwaweka tangu zamani ili wafananishwe
wafananishwe na sura ya mwana wake, ili wawe mzaliwa wa kwanza katikati ya ndugu wengi.
na wale, ili awe mzaliwa wa kwanza katika, sawa
Na wale ambao waliwachagua tangu zamani
na wale aliwachaguaka tangu zamani.
akawaita vile vile,
Kukakuwa muda kafika, akasema wewe kuya, wewe kuya. Sasa vile uko pale, haiko wewe na wewe ndio ulijitaki yako kuwe Mkristo. Ni mapreparatif ya Mungu, iko plan merveilleux ya Mungu. Haleluya, iko mpango wa Mungu. Akawaita vile vile, akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki akawatukuza vile vile, na wale alio
na wale ambao waliwaita akawahesabia haki, na wale ambao waliwahesabia haki akawatukuza vile vile. Basi na wale ambao waliwahesabia haki akawatukuza vile vile.
akawatukuza. Kwa watu wenye Mungu aliprepara, akasemaka huyu ni wangu, atayua gouverner province fulani, atayuaka gouverner nchi fulani, atayuaka, atakuwaka pasteur, Atakuwaka njo vile ni mapréparatifs ya Mungu. Mungu ndo anaprédestine vile. Twende.
Basi tuseme nini juu ya maneno haya?
Kama
Kama Mungu akiwa upande wetu, nani atakayekuwa juu yetu?
nani atakuwa juu? Amen.
Amen.
Bale ni baprédestinés, bale ni batu walitayarishiwa na Mungu. Ndio maana ukisoma haraka Yeremia 1:5, twende haraka.
Yeremia 1:5.
Naam.
Ilipokuwa sijakuumba bado katika tumbo nilikujua,
Nilipokuwa sijakuumba bado mutumbu ya mama mimi nilikujua.
na ilipokuwa hujatoka bado tumboni nilikutakasa,
Ulikuwaka uyatokaka mutumbu, nilishasema utakuwa mtakatifu.
nimekuweka kuwa nabii la mataifa.
Nimekuweka, nimekuweka kabla wewe hauyakuwa, alikuweka utakuwaka nabii ya mataifa.
Amen.
Nami nikasema, Ee Bwana Mungu, tazama siwezi kusema kwa sababu mimi ni mtoto.
Eh Bwana, Akamwambia usiseme,
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, kwa maana utakwenda kwa kila mtu ambaye nitakutuma kwake.
maana Amen.
Amen.
Ile ndio prédestination. Ulipokuwa sijakuumba. Frère, kuko viumbe tunaviona vinaishi pamoja na sisi, lakini Mungu alivitayarisha tangu zamani. Sasa ule ukianza kufuatana naye utalumia. Mtu mwenye ko préparé na Mungu, ukifatana naye kichwa itakuluma. Juu Mungu yeye alimutayarisha, atafanyaka naye kitu. Ndio wale unasikiaka wewe ulimfitinia ukampiga masasi na wao utalala mpumzi. Ndio wale wenyewe unakaniaka kabla we hauyafikia maandalizi yako, we banakuua.
Amena.
Ndio wale wenyewe unapangiaka. Nakumbuka mon frère Pasteur moya akanifitinia akasema hivi, nitamuonesha kama niko mwanaume. Mama ndio témoin pale. Akasema tutaona. Bakatuma baanere kunyumba. Wakanikutana mimi nilishakimbia, nishaenda. Wakamwambia madam, mwambie bwanako kesho 4 tutakia mkamata, miguu yake haitafika chini. Nani anabatuma? Ule pastor mwenye alikuwa ananifitia. Na mimi ile siku nikasikia tu roho ya ushujaa inaniingia, lala mnyumba ombe Mungu. Na wakati ile watakia nikamata. Nikasikia kule kudirisha kulikuwa njanja ikipiga, anasema iko sasa ndio wale banaanza bomola dirisha. Mais mon frère, ilifika 2 heures du matin. Ule pasteur wakamkamata mkono.
Amen.
Ule mwana alikuwa ananifuata. Mgini yote katenga. Wakasema ni bulozi ya kutoka Bukavu yenye nilikuyana ndio inamkamata vile. Hapana. Hawezi kania mtu wa Mungu.
Amen.
Na le même jour Mungu akaniokoa na mikono yake. Kama uko prédestiné, kama Mungu alikutayarishaka, mtu akikukania yeye ndo Mungu ataangusa mwa ile hatari yenye konapenda akuweke ndani. Mungu anatayarisha watu yake juu ya na hawezi penda mwenye atapanda kwa kichwa yako. Prédestiné akioa mubaya, Mungu anauaka kwanza bibi. Kama bibi ndo ataka kutia mu makosa. Biko na maalama zao. Prédestiné hawezi weka zambi muroho yake, inamshenaka. Unakuwa sa vile kuko kitu kinakufanya kinakusukuma usiweke ile secret ya mubaya mwe, njo alama zao. Prédestiné, kama Mungu alikuprépare, mtu tu yeyote ambaye anaweza sumbuka, kama uko na kitu unajisikia uko na roho msaidie.
Njoo alama zao. Prédestiné hahesabu yake mabaya kwa mabaya. Yo ukimfanyia mabaya, ukimwambia tu nisamehe, anakwambia nakusamehe, ishie pale.
Amen.
Hukumu ni ya Mungu. Mtu mwenye ko préparé na Mungu, kazi ya Mungu haimshindaki. Ndio Mungu alimwandaa juu ya kufanya vile. Ndio maana unasikia pale Paulo anasema tunajua maneno yote yanafanya kazi kuwapatia mema, kuwapatia mema wale wanaopenda Mungu, wale walioitwa kwa kusudi lake.
Amen.
Yaani Mungu akileta vision, sharti alete la provision.
Amen.
Kazi ya Mungu haiwezi kukushinda ikiwa Mungu ndo alikutayarisha kwa hayo. Wao unasikia Gamalieli aliambia Wayahudi, kazi hii ama shauri hii ikiwa ya watu itaharibika, lakini niingililie pale, nasikia uprofondere na niingilia kupitia Roho Mtakatifu.
5:35 Matendo ya Mitume.
5:35 Matendo ya Mitume.
Akawaambia, wanaume wa Israeli, angalieni namna gani mnataka kutendea watu hawa,
Akawaambia, angalia, mwangalie vile mnatafuta mtendee hawa watu,
kwa sababu mbele ya siku hizi alitokea Teuda akisema ya kuwa yeye ndiye mtu mkubwa.
Naam.
Nao wote ambao walimfuata walipata kuwa kama 400.
Walipata wote kuwa kama 400.
Na aliuawa.
Naye aliuawa.
Nao ambao walimfuata wakasambazwa wakakuwa si kitu.
Twende.
Nyuma yake katika siku zile za kuandika kodi, akatokea Yuda Mgalilaya, akakokota watu wengine kumfuata, naye akapotea, na wote ambao walimfuata wakasambazwa.
Akatokea Naam. Naam. Potelea mbali. Sawa.
Basi sasa ninawaambia nyinyi, mujiepushe na watu hawa, muwaache, kwani shauri ya kazi ikiwa ya watu itaharibika.
Leta maneno. Sema amen.
Amen.
Kila kitu kenye mtu anafanya kwa matamanio yake mwenyewe, kwa mawazo yake mwenyewe, wala sasa mimi natafanya niwaoneshe, ni vyako vitaharibika.
Amen.
Vitaharibika tu, ni vyako, ni vya mtu seti vipotelee mbali. Lakini
Lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuiharibu, msije mkaonekana kama munapigana na Mungu.
Amen.
Njo prédestiné huyu. Kama Mungu anakuprédestiner, mtu anaweza penda aharibishe kenye Mungu aliweka ndani yako. Njo objectif ya yeye kukuumbia, njo objectif ya yeye kukuwekea. Lakini yule mtu yuko anapenda usikifanye, lakini Mungu yeye ndio yenyewe alikutayarishia. Sasa yule mtu Mungu amtie mdogo juu atimize objectif yake yenye alikuwaka na panga juu yako. Ndio maana Kora na Datani na Abiramu walikufa. Ndio maana Hamani alikufa kwa kufuata Mordekai. Mungu akiprédestiner kitu na kisha weye unapenda ulete uharibifu mwa ile prédestination yake, Mungu hawezi itika tu. Mungu hawezi itika ashindwe, atakufanya wewe shwe pour que yeye aréussir mission yake. Ndio vile Mungu. Sasa Yesu anasema kikombe mnaweza kunywa, ubatizo mnaweza batizwa, lakini kubatia kwa mkono wa kuume na kubatia kwa mkono wa kushoto ni mpaka umkuwe mulitayarishiwa na Baba yangu tangu zamani. Eske Yesu hakuwa na mamlaka? Yesu anasema nimepewa mamlaka yote, kumbuka, mbinguni na duniani. Kama ana mamlaka yote, kwa nini tena awaambie maneno kama haya? Kikombe mtakunywa, ubatizo mtabatizwa, lakini kusema nitie mwa kwa mkono wa kuume, nitie mwingine kwa mkono wa kushoto, ni maandalizi ya Baba alifanyaka na watu yake kabla misingi ya ulimwengu kufanya nini?
Kuwekwa.
Kama uko prédestiné, hapana kuogopa.
Amen.
Amen. Sasa hata nigusie juu ya kikombe. Kikombe ni mateso. Kikombe, hata nikuambie maana yake hapo. Sharti tufahamu maana ya kikombe kwa njia ya namna ya mauti yake kama sadaka kwa dhambi. Unapoangalia tena kitabu cha Yohana 18:11, soma pale mtumishi.
Yohane 18:11.
Ndio.
Basi Yesu akamwambia Petro, rudisha
Akamwambia Petro,
Upanga wako katika yala yake.
rudisha upanga wako.
rudisha upanga wako katika ayala yake.
Ndio.
Kikombe alichonipa Baba sitakikunywa?
Kuko vitu vyenye huwezi eshape. Nipatilie ndugu mkono, mwambie kuko vitu vya utakwepa mu maisha. Mpaka vipitie tu. Na mpaka uresi, malgré ni vya mubaya. Me mpaka upate ushindi mwa vile vyenye vinakufikia. Petro anaona wanataka kamata Yesu. Anasema si inakuwa sasa ni. Anakamata shakosha alikuwa anatosha mobiso. Ona na Yesu ndo alimwambia. Mwenye kuna kanzo mbili auzishe moya, auze mpanga. Usikuwa natuambia sasa ni mpanga wa kiroho, ilikuwa neno la Mungu. Aliseme vile. Tena geuza maandiko kisi ya isema. Petro akasema, "Je, hapa niko na panga mbili, mwenye atafuka hana bahati." Yesu akamwambia inatosha. Ilikuwa mipanga ya kukatana, na Yesu alijua kama batakata mtu wewe. Petro akatia kistari hapa, se mwenyewe hana hamu ya kuishi, avuki. Alikuwa sasa kukua kiroho, alikuwa kiroho. Me ilikuwa maandiko itimie. Mwana atajitokeza, alimuona damu ikaanza vuya. Ndio wanaita Marko. Niko takia kufa sababu lake. Akarudia kwa nyuma. Yesu ndo alionea tu bwana huruma. Huyu bwana lisikio alikuwa anaenda. Ndo akailogota. Ase Petro, hata kwa nafahamia hivi. Bora ndio alikwambiaka inatosha. Akatia ile lisikio. Ule bwana hata sana kufuata wewe. Amfere zao waingie mwamfere yao. Me Petro alikuwa alisakata. Me Yesu anamwambia Petro, kama unaendelea kufanya hivi Petro, kikombe sasa kenyewe kilitayarishiwa mie kukikunywa kitatimilika, na Baba ndo alikiandaa. Kuko vitu mu maisha ni vya mubaya, lakini hautavikimbia, vitakupata tu, katale uitike. Hauko pale tu mazuri ndio iko inaonekana maisha yako. Na mabaya nayo itajitokeza. Shemasi, tusaidie kwa watoto kwa utaratibu wao. Sasa vile wazazi wao wafanye kazi. Yohane 10:17, 18.
Yohane 10:17 hadi 18.
Ndio.
Hivi Baba ananipenda kwa sababu ninatoa uzima wangu ili niutwae tena.
Twende. Ninatoa uzima wangu ili niutwae tena.
Hakuna mtu anayeondoa kwangu, lakini mwenyewe ninautoa. Nina uwezo wa kuutoa na nina uwezo wa kuutoa tena.
Ndio maana maandiko iko compliqué kama huna roho. Mbona Biblia inasema maana Mungu alipenda ulimwengu akamtoa. Lakini hapa Yesu anasema hakuna mwenye alimtoa. Rudia andiko, rudia pale kwa mwanzo.
Hivi Baba ananipenda
Hivi Baba ananipenda
kwa sababu ninatoa uzima wangu ili niutwae tena.
Ninatoa uzima wangu kisha kuutoa, ndafanya nini? Nautwaa tena. Shuka.
Hakuna mtu anayeuondoa kwangu,
Hakuna mtu mwenye anautoa ndani yako.
lakini mimi mwenyewe ninautoa.
Mie peke ndio ninajitoa.
Nina uwezo wa kuutoa na nina uwezo wa kuutoa tena.
Nipatilie ndugu mkono, mwambie hakuna mwalitoa Yesu. Yesu yeye peke ndio Mungu akajitoa yeye peke.
Agizo hili nilipokea kwa Baba yangu.
Simama.
Amen.
Yesu ndiye yuko na uwezo yote. Ile kusema kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa ni neno. Neno ndio linasema. Lakini mwenye neno anasema alijitoa yeye peke, na yeye peke atajifanya nini? Atajirécupérer tena yeye peke mafaso yake. Wanaongea. Yesu alijitoa na alikuwa anajua kama kikombe ni kizito, mateso yenye tamupata, matatizo, alikuwa anajua buzito ya vita atapitia. Ndio maana alisema kikombe hiki kinipitie, lakini si kama vile nitakavyo, lakini mapenzi yako ifanyike. Neno ndio liko linasema. Sasa ile kikombe kimupitie, alijua buzito ya mateso yenye tamupata. Hapa ninapenda kuzungumzia nini? Onyesha msimamo wako ijapo uko katika mazingira mabaya. Batoto ya Mungu, Bukristu haiko kupakatia Biblia. Pastor ule anapita pale, mwinjilisti ule anapita pale, mhudumu fulani ule anapita pale, haiko ndio Bukristu. Bukristu ya mtu ni circonstance, maattentats zenye zinainuka ku maisha yako, lakini unazivaincre, unapiganishiwa, unaingiliwa mu maafa, muhatari, lakini ile hatari haikugarikise, unatoka mwa ile hatari. Ndio inaonyesha sasa huyu ni mtu wa Mungu kweli kweli.
Amen.
Tusikwambie nilisoma théologie, niko mtumishi. Anavala koti njo mtumishi. Kukala mkanisa miaka njo mtumishi. Ah ah. Mtumishi wa Mungu ni mtu mwenye iko shujaa, iko mtu mwenye iko jasiri, iko mtu mwenye iko hodari. Ijapokuwa anapitia matatizo na magumu fulani, lakini haimutikisi. Huyu ndio anaitwa mtumishi wa Mungu. Kikombe ambacho tunapenda kukisemea hapa, ambacho Yesu alikuwa anazungumzia ni mateso. Maana sawa wanafunzi wanamfuata, anawaambia kama mtu akipenda kuja nyuma yangu ajikatale. Soma ile andiko vile.
Luka 14 25.
Twende haraka. Twende.
Na makutano makubwa walimfuata, akageuka akawaambia, kama mtu akikuja kwangu asipochukia baba yake na mama na mke na watoto na ndugu zake waume na wake, hata uzima wake pia,
Akawaambia, akageuka akawaambia, au au ndio sawa, hata kuchukia uzima wako pia,
hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
au mérite. Maana
Na mtu yeyote asiye msalaba wake na kunifuata
msalaba wako na kumfuata
hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Sasa msalaba ni nini? Ni kila circonstance utapitia mu maisha ya Ukristo, njo msalaba wako. Na kila mtu asipochukua msalaba wake na kunifuata hawezi kuwa mwanafunzi wangu. We mtu tu crise inakupiga mu Ukristo, unaacha Ukristo au stahili. Na mko mnajua ile njo mitihani yenye Mungu anatia kamo Bakristu bale bakuamini Mungu mumidomo, lakini hawakumwamini kimoyo. Juu bale habango yake matatizo, habango yake mateso. Akipata tu shida anatua msalaba. Ile Haiko kabisa Bukristu yenyewe inaweza kukufikisha katika ufalme wa mbinguni. Kikombe kenye kinasemeka ni crise yenyewe unaweza pitia na utrahir Yesu. Kuinukiwa, unaweza inukiwa na baba, unainukiwa na mama, unainukiwa na marafiki, maisha na kucompliquer, lakini unasema situwe msalaba.
Amen.
Kama kufa nakubali kufa, lakini mie kusema ni trahir Yesu jamais. Njo kikombe. Kama hapa Yesu angilikuwa mwanadamu, kwa ile maombi alisema kinipitie, kingilipita kweli, lakini Yesu ni Mungu.
Amen.
Si kama vile nipendavyo, lakini mapenzi yako ifanyike. Kuna vitu vinaweza kukufikia, vinateteresha imani yako, vinayumbisha imani yako. Sijue mke anakuacha, sijue pesa zinaisha, sijue maisha inacheza, sijue marafiki wanakuabandonner, sijue jamaa inainuka juu yako, lakini unasema ijapokuwa ile mambo yote sitamkosea Mungu.
Amen.
Hiki ni kikombe changu, nitakikunywa na kinishia mosasiru.
Amen.
Kikombe ni matatizo magumu, maafa yenye naweza kukufikia na mgini yote natenka noko inosa mwa ile mambo. Naona Yusufu, hakuna mwenye alijua kama ni kweli hakulala na mke wa Potifari. Témoin oculaire alikuwa Mungu yeye pekee na zamiri ya Yusufu na bibi ya Potifari.
Amen.
Malgré bibi ya Potifari alikuwa mo shetani, alijua huyu bwana kuna msimamo. Alifungiwa, watu wote wakajua tu kama malfaiteur anafungiwa kwa makosa, basi wanaenda palamia bibi ya patron. Mais yeye peke iko najua kama sina problème.
Amen.
Frère, mambo ya kuamini ni yako ya weye na Mungu, haiko ya weye na watu, haiko ya weye na jamaa, haiko ya weye na mume wala mke wako, ni yako wewe peke. Kuna vitu vinaweza kukufikia mumaisha na watu yote wanakulasha, unaonekana uko mutere wewe peke. Témoin oculaire wa roho yako ni Mungu.
Amen.
Sasa na wewe ukijua kama niko na msimamo mzuri na Mungu wangu, usitetereke. Simama kusabu yako, kwa sababu Mungu iko pale kukutetea, kukupigania na kukushindia. Kikombe ni mateso yako, kikombe ni vita yako, kikombe ni mainuko yako. Watu wanaweza kukuinukia na wanakupangia njama hata ya kukuua, hata ya kukuangamiza, lakini hakuna mtu atajua mateso yako. Ipatilie ndugu mkono, mwambie hakuna mtu anajua uchungu wa mateso yako. Mateso yako yenye uko napitia ni yako wewe peke. Kuko wengine biko naona uko bien, wanaona sona pale unatoka munyumba, wanaona kipapa kia mzuri kiko na maisha ya bien, kumbi roho ina mko mnachangia na nani ile magumu.
Wewe mwenyewe.
Siku moya uko papa bibi azale kwa hospitali sijui la césarienne, haiko maafere ya kukwambia ndugu wala nani, ni utakutana uko wewe peke, uko seul mu problème yako. Sasa kikombe, kila mtu iko na kikombe yake, na kama uko na kunywa kikombe yako usikuwe na mihali.
Usikuwe na miadi.
Patilie ndugu mkono, mwambie soko na kunywa kikombe yako kiko kia uchungu, hatuwezi kuichangia mimi na wewe. Ukikunywe tu na kikuishia mo tu sasa serumu. Sere, ushafika kwa mamako, mwambie kisi mnyumba inakucheza.
Anipatie ration, kosa nafika munyumba ni matusi tu, kosa nafika munyumba ni kuanzia kwa mama na kutukana tukana baba. Unamka atakwambia mtoto yangu ndio munyumba hii.
Amen.
Ushane zuagana. Ufunge venye utaweza. Ile ni magumu yako ya munyumba yako, upiganishe na ushinde.
Amen.
Ndio shauri ya mwisho ile mama. Njoo njoo. Sunana nasekesha baba. Sasa unajiuliza na mama naye mwalimizana mbona sana ananigeuka. Ni kikombe yako.
Amen.
Uliwazia tafani. Amen. Sa Yesu alianguka katika mikono ya Wayahudi. Soma maandiko. Bote walikimbia. Bote. Anzia kwanza kuluka. Yeah. Petro anamtia moyo. Hawa wote watenda memi. Kisha tusikie kaa naye.
Akukutoka.
Luka 22 31.
Ndiyo. Kompyuta.
Bwana akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka upepete nyinyi kama ngano, lakini nimekuombea imani yako isipunguke.
Bwana akasema, tazama, lakini we Shetani amewataka, lakini we ninakuombea. Niko na haja ya imani yako isipunguke.
Na wakati unapogeuka thibitisha ndugu zako.
Sota utageuka. Ndio alikuwa anajua na Petro la atatrahi. Thibitisha ndugu yako.
Akamwambia Bwana, mimi ni tayari kwenda pamoja nawe katika kifungo hata kufa.
Mimi aba petit ndo watakimbia fe. Mimi acha ile mambo tutepiganisha shimbi mi na wewe. Yesu akamwambia nini?
Yesu akasema, ninakwambia Petro, jogoo itawika leo hata utakapokwisha kunikana mara tatu ya kwamba unijui.
Wewe leo hii utanikana mara nyingi, utasema hauniue na huyanionaka Petro. Twende.
26:39 Mathayo.
Sikia sasa.
Basi Petro alikuwa akiketi nje katika kiwanja.
Ndio.
Kijakazi mmoja akaja kwake akisema, wewe ulikuwa pamoja na Yesu wa Galilaya vile vile.
Akasema, Akasema nini?
Lakini akakana mbele yao wote akisema, sijui maneno unayosema.
Mie Potelea mbali. Mwenye alisema probleme itakuwa bate bade. Mesa probleme naanguka. Potelea mbali, simuyu hata na kionana kata naye.
Tunarudia 55. Kwa saa ile Yesu akamwambia makutano, mumetoka kunitwaa kama juu ya mnyang'anyi wenye mapanga na magongo.
Ndiyo. Leta maneno.
Kila siku niliketi hekaluni nikiwafundisha, lakini hamkunikamata.
Kila siku silikuwa nikala masinagogi zenu, niko na mafundisho. Nani mwenye alitoka pombe?
Lakini maneno yote yamekuja ili maandiko ya manabii yatimizwe.
Maandiko ifeni.
Itimizwe.
Patia ndugu mkono, mwambie kuna wengine nalomba maandiko ndio itimie. Unasikia Mungu hapa hapa hapa. Kwa Biblia inasema heri mtu anayestahimili majaribu, kwa maana akikwisha kushinda atapewa taji. Osha ipitia. Si ni maandiko tu ndio nasoma. Siku tepitia inatimika kwako.
Amen.
Watawapiga ninyi na kuwatosha katika sinagogi zao. Nani ashakupiga? Isipokuwa kusoma tu ndio ngana soma. Lakini siku watakupigaka na wanakufungisha. Twende.
Halafu wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia.
Wote wakafanya nini?
Wote wakamwacha wakakimbia.
Ambia ndugu, mambo yako ni yako wewe peke. Hata si wote tuko tuna. Unaona jamani, nani anaambia mtu, oa, ushakomana. Yeah. Oa. Mwenzako fulani ashakuwa na watoto tano, mwenzako fulani achana vile fulani. Ukienda haraka haraka mwabalo utaangukia mengi. Jipange. Bale ndio sa sona mpatia invitation, anashindwa hata na kuirepond. Mbona ndio alikuwa ananiambia nione? Yeto towe.
Mambo ni yako wewe peke. Hata unaposikia oh, ushakomala, ushakuwa grand garçon, unaona mjamaa, hata vile. Jiangalie kwanza, eske niko na mali, niko na kwenye ndabuti, ile yote ni devoir yako. Mais bale ni basa, let's go fanta kupa. Let's go. Sasa fanta ndo kumkulisha. Fanta ndo nyumba. Soda liingia mnakia kuta eh. Mbona babu loko naniambia ndio. Anafunga mikono. Mbona shangana alikuwa na inakuwa ni problème yako. Hata mu maisha yenye uko unapiganisha, kuko matatizo yenye takupata. Unaangalia mbele, baba habuje. Unaangalia nyuma, mama habuje. Unajikutana uko seul. To pale mtu anajiulizaka. Sasa ama wengine wote ni wakazi gani? Problème yako we mwenyewe. Hata majaribu ni problème yako we mwenyewe. Ndio pale mtu anaonaka, bana tunakuwaka familia mingi, mie peke ndio ninajikuta. Piganisha kikombe kile kikupitie.
Amen.
Twende.
Alafu wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia.
Wote kila mtu na affaire yake. Wewe ale tu muzako wa. Sio ulikuwa unajisema wewe. Twende mtumishi.
Nao walikamata Yesu akampeleka kwa nyumba ya Kayafa,
Yesu akaenda mambo yake.
kuhani mkubwa pale.
Sikia nikwambie, siku batakubamba. Siku batakubamba. Usiangalie mene yote. Kama watakuya nyuma. Sijui nakwambia. Intervention ya mtu rapide inakuwaka ni Mungu tu.
Amen.
So naanguka mu magumu, mu matatizo. Moya niliona mtoto kijana mwana anasema, mtoto anagonjea mtu. Kanisa amwangalie hata magumu yake. Nikasema frère, bona intervenir kwanza. Kanisa ni vya nyuma vile. Hata tukwambie tuko nyuma yako. Saa ya magumu, hata saa hapa ukipike crise inabidi kwanza wewe peke njo kwanza utasibiri. Kama intervention itatoka kwa baba mloko, kwa baba mkuu wa kanisa, lakini wewe ushasikilia kumwili yako. Wewe unatumainia watu. Mwanaume anajitumainiaka. Kama unajiita mwanaume, ujitumainie. Sema amen. Amen. Nipatilie ndugu mkono kwa baba. Niambilie mwenzako kama unajiita mwanaume, kwa anajitumainia. Mwanaume asemake aseme mwambie baba kama mimi naingia mu magumu, mwambie na mere mkubwa, mwambie na bashaka. Ona petit frère siku moja bibi yake anazala na opération. Kila affaire yake ni intervenir, kila problème na intervenir. Kisha akalalamika. Eh grand, hamuwaze hata. Kaambia petit, tangia mie demai yako anaangukaka ma problème. Unasikia nini na déranger na? Uko mwanaume mara hiyo siku yako. Onesha mwanaume yako sasa na wewe pale. Sigira haiko vile, haiko mpaka pale. Nikamwambia haiko mpaka pale, me kikombe yako taikunywa.
Amen.
Mbele batu ba intervenir juu yako. Batu habakwake na intervenir maisha ya mtu wakati anapata matatizo mupreza. Nyuma sana ndio utapata wale, oh pole bwana. Pole juu nakuwa mzima. Pole kisha magumu kukupiga, kisha kutatizwa, kisha kuhangaika, ndio yeye anakuambia pole vile ulishinda. Sasa ukikufa, manipatia nani pole? Weye hauna tu kuelewa. Hauko pale ukosee Mungu. Jikaze saa yote Mungu akwe na intervenir mu maisha yako. Twende frère.
Nao walikamata Yesu akampeleka kwa nyumba ya Kayafa kuhani mkubwa, pale waandishi na wazee walipokusanyika.
Akaenda sana. Ndio.
Lakini Petro akamfuata kwa mbali mpaka kiwanja cha kuhani mkubwa.
Petro namna alikuwa nini? Sasa vile Yesu ashamfikisha kule kwa ile kibambazi iko kule kuendelea peko. Petro iko anachungulia. Wanamupa box. Kofi ile nayo. Achungulia atapigwa sana. Sasa mtu anasema sana wewe uko unatufa. Toka pale mimi najua ile maneno.
Lakini Petro alimfuata kwa mbali mpaka kiwanja cha kuhani mkubwa.
Ndio. Sawa.
Akaingia akaketi pamoja na watumishi aone mwisho.
Aone mwisho. Aone mwisho mimi intervenir ki. Sema amena.
69. Amen.
Pengine ni mafara tu yako. Hey, hey. Angalia kisuko na chenga no tayari pale. Hey. Me mwenye ko mutere ni wewe peke.
69.
Ndio.
Basi Petro alikuwa akiketi nje katika kiwanja.
Ndio.
Kijakazi mmoja akakuja kwake akisema, wewe ulikuwa pamoja na Yesu wa Nazareti vile vile.
Lakini
Lakini akakana mbele yao wote akisema, sijui maneno unayosema.
toka uliniona? Wewe uliniona wewe? Wewe ulinionaka siku gani na saa gani? Sio niko naongea.
Na wakati alipotoka nje hata barazani, kijakazi mwingine akamuona, akamwambia wale walioketi pale, mtu huyu alikuwa pamoja na Yesu Mnazareti vile vile.
Ndio. Kijakazi mwingine akamuona. Huyu mtu alikuwa naye.
Akakana tena na kiapo, sijui mtu huyu.
Mie asinisemee bongo. Wewe ulinionaka?
Nyuma wakati kidogo, wale waliosimama pale wakakuja na kumwambia Petro, hakika usemi wako ni mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako unaonesha hivi.
Ndio. Ndio, kuna katala tu, me tulishaona hata usemi yako ilishaonesha
Halafu akaanza kulaani na kuapa, sijui mtu huyu.
haki ya Mungu na ule bwana yale na nafaa kunya mungini atuende na siyue siyue siyue
Na mara moja jogoo akawika. Petro akakumbuka neno Yesu alilosema, mbele ya kuwika jogoo utanikana mara tatu.
wakana mara tatu.
Akatoka nje akalia kwa uchungu. Amen.
Na Yesu alikufaka na bakuongea tena na Petro. Yesu akienda kula magumu yake ye mwenyewe. Ninapenda nikuambie ndugu, roho yako ikuwe ya nguvu mu maprobleme zote zenye zinaweza kukupata kumaisha. Usikuwe bébé spirituel, usikuwe bébé. Kuko watu biko sa vile batoto hivi, alipata kasida, kanisa haikuintervenir, jamaa haya intervenir, babu mkubwa haya intervenir, roho yake pale pale namwambia sunaona sasa. Na ni faida gani sasa uendelee kuingia mkanisa? Ni faida gani bora waite bandugu yako? Hapana, komala. Komala tena ninasema komala.
Amen.
Kikombe ni mateso. Kikombe ni kila circonstance yenyewe inaweza kukupata mu maisha, kuyua kuigérer. Ikuwe shida ya namna gani, kanisa sikuwe njo kisiki ni kwale nipate sababu. Batu abiko baadui yako. Mimi yenye binaweza kukupata, binaweza tu kukupata. Juu Mungu anasema bikupate bikukaze moyo.
Amen.
Lakini kinabidi Mkristo kabisa mwenyewe iko na connaissance ya kimungu ndani yake, kuwa shujaa, kuwa hodari, kuwa jasiri.
Amen.
Unaweza gonjwa kumbi wanakubeba lemera. Si hapa pa mie pasteur mimi sikuyua balikubeba mkoma familia yako tu ya kimwili ndio nayo. Unaenda jiretrouver après 3 jours njo kanisa na hiyo. Ndio naanza sema kumbi Yesu tu ndio rafiki. Na makanisa zetu ko tunaingia hapo. Afrere ya kuingia kama mkanisa juu ya ile. Banaweza kuya bakuombee ni sawa.
Banaweza kuwa hawakukuya ni sawa, uicomprendre tu inafikaka. Hata babako anaweza kuwa hakukua, mamako anaweza kuwa hakukua, lakini Yesu wako iko mpreza ile saa. Hauko pale juu ya kutia mihali juu ya magumu yenye na kupata kwa watu. Ilala njala na familia haijui. Mtu anaweza kuwa analala njala. Binaweza fika. Unaweza fisha na familia ikufika. Inaweza kuwa. Sasa na walikuwa wanafanya, Mungu tu anapenda kufundisha ma evenements zilikuwa zinapita dunia. Kuna magumu yenyewe inapataka mtu na kuna shindwa mtu wa kuintervenir isipokuwa Mungu wako liamini tu. Daniel sura 6 mstari wa kwanza, kama unasoma ile maandiko utasikia sema ilipendeza Dario kuweka maliwali juu ya ufalme ili asipate hasara, na Daniel alikuwa mmoja wao. Lakini wengine katika ile bunge wakasikilia Daniel wivu, wakaanza njama ya kumpiganisha Daniel katika ufalme. Lakini Daniel hawakupata kosa wala sababu wala kuanguka kwa ndani yake. Maandiko inasema wale ile bunge lienda ikamwambia mfalme atie muhuri kwa barua lisibadilike, sheria ionekane kama ya Wamedi na Waajemi, kwa sababu aabudiwe siku 30, Mungu mwingine asiabudiwe, bali yeye Danieli atakuwa oposa. Danieli kweli alikuwa oposa. Danieli aliomba mara tatu kila siku. Balienda wakamwambia mfalme, Danieli ndio tunakamata. Asa mfalme akasema, ya kumbe iko sana Danieli ndio alikuwa wanatafuta. Alitafuta mawazo yake yote kisha ataponyesha Danieli. Hakupata. Bakakuya sasa aliona mawazo yake bakamwambia, ujue ni sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Daniel ndiye tunapata. Sawa, atupwe katika pango la simba. Unajua rafiki yake naye alimwambia yeye mfalme, basi Daniel, kama ule Mungu wako aliye hai unamtumikiaka mconfiance kabisa, akuokoe. Daniel alionekana iko yeye peke, hakuna intervention. Hakukuwa pale rafiki, hakukuwa pale muyomba, hakukuwa pale shangazi. Bakenda mtupa mpango ya nini? Mwanaume simba zikaanza mlangula. Jo alionekana hana nini? Donc Mukristo haiko so unaona tunayana huko. Intervention ya maisha ya kimungu usiwazie ni assemblée hivi unatuona Bukristo buko butamu. Lakini saa ya matatizo, saa ya magumu, kama haukukuwa na Mungu mzuri, utaregrete figure. Ndio maana kinamupasa Mkristo wa kweli akuwe tu bien na Mungu. Usitafute kuwa shabiki wa pastor. Usitafute kuwa shabiki wa mzee fulani wa kanisa. Usitafute ujulikane mkanisa, kila mtu akujue kama wewe unaingia mkanisa. Jitahidi kwa maisha yako ya kimungu ukuwe na mahusiano ya mzuri na Mungu. Tu wakati ya maprobleme Mungu ataintervenir mu absence ya pasteur. Wakati ya maprobleme Mungu ataintervenir à l'absence de qui que ce soit. Yaani Mungu kuwa naye muhali ya tikitake, confiance, confiance. Hata ile mama sikarade yenye uko nafanya, unaingia bakone kama uko Mkristo muba mingi, uko Mkristo wa competition. Hapana kuwa Mkristo wa competition. Mkristo wa competition saa ya maprobleme anashindwaka wa kumsaidia, lakini Mkristo mwenyewe kuna mahusiano mzuri na Mungu na kuwe kipekee, Mungu anaintervenir kama maisha yako. Kuwa confiance na Mungu liamini. Tembea na Mungu wako, usimchanganye. Usifie kuingia bwingi wa mkanisa. Angalia Mahusiano gani niko naenda nayo na Mungu? Yesu alijikuta niko seul. Wanafunzi wote walishakimbia. Mais hakukuwa yeye peke. Yeye ni Mungu. Na hakuna kenye kingilifanyika na anajiamini. Haleluya. Nini napatiaka mtu confiance? Ni uaminifu yenyewe uko nayo katika wokovu wako wa wewe na Mungu. Haleluya. Frère, shida inajiprésentaka kila circonstance, lakini kenye kinasaidiaka mtu ukuwe na Mungu vis-à-vis. Mimi nitakuwa siko pale, mzee wa kanisa atakuwa haiko, familia yako ya kimwili itakuwa haiko, lakini Mungu atakuwa iko. Tafuta Mungu akuwe na weye mkila wakati. Usikubali Mungu akuache ukuwe na murécupérer so na kuya muabudu. Hapana. Mungu ndio kuintervenir, unaingia mwese, Mungu anaintervenir na madémons zenye zinataka kupiganisha Mungu. Unaingia mu bureau ya basataniste, Mungu anaintervenir mule juu uko naye. Kila fasi kwenye uko napita, uko na Mungu.
Amen.
Sijivunie kuingia mu assemblée hapa.
Amen, amen.
Mu assemblée ba mingi wanaingiaka na ni ba malfaiteurs. Bamwizi wanaingiaka hata mkanisa. Balozi nao wanaingiaka. Swanze si wote hapa tunakuya kutafuta Mungu. Hapana, kuko mwaba hapa belikwa. Anakuya juu ya ku compliquer wengine. Sasa kinatakiwa mu maisha ya Ukristo ni mtu kuwa na uaminifu na Mungu wake kweli kweli.
Amen.
Sikiliza. Matendo ya Mitume 21:10. Nenda malizia.
Matendo ya Mitume 21:10. Basi angali tulipokuwa tukikaa siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo
Nabii mmoja jina lake Agabo ndio akatufikia,
akashuka toka Yudea, akatufikia, akatoa mkaba wa Paulo, akajifunga miguu na mikono yake mwenyewe, Akasema, Roho Mtakatifu anasema hivi, hivyo watu wa Yerusalemu watakayofunga mtu mwenye mkaba huu
ndio Twende. Akasema, mutu bakaendea mkaba tu ya Paulo. Niambie ensemble na yala watu. Mais ya Paulo ndio wanaanza kunja. Se mtu mwenye hii mkaba hivi ndio watamkunja. Huyu mtu atapata matatizo mpaka kalia. Twende.
Watamleta katika mikono ya mataifa.
Ndio.
Basi tuliposikia maneno haya, sisi na watu wa pale pale tulimsihi asipande kwenda Yerusalemu.
Tuliposikia maneno haya, Ase tulimusii ewa kando vitenda kukupata kule kwenye unaenda hivi vya kifo, sie kushauri yetu usiende, lakini akasema, mnafanya nini?
Kisha Paulo akajibu, mnafanya nini Kulia na kuvunja moyo wangu?
Mnalia na mnavunja roho yangu,
Kwani mimi si tayari si kufungwa tu, lakini kufa kwa ajili ya jina la Yesu Kristo.
Patia ndugu mkono, mwambie mateso ni yako. Balipenda wamuzuize juu waliona mateso yenye tenda mupata ni ya nguvu, lakini nawaambia mnafanya nini kuvunja moyo wangu? Kwani mie sikufungwa tu, lakini kufa kwa sababu ya neno la Mungu katika Yerusalemu. Bwana asifiwe sana. Kumbi anatumainia, anajitu, anajidetermine. Ndio mtu ule frère, hapana Mkristo yenye soko mkafuraha njo unaonesha msimamo wako. So naingia mkamagumu tu kadogo, unaanza papayuka, kila mtu anajua kama uko mshida. Eh? Kiko na regretter na Bakristo mingi kadogo tu, ninakwazika na mtu anaona tena mule mkanisa, ninakwazikia fulani fulani, kwazikia hata Rwanda,
Amen.
kwazikia hata Burundi.
Wewe uko hapo Mkristo. Sitaki Bakristo hapa bakuembeleza. Sitaki. Juu wewe hautachuka hata na fimbo.
Amena.
Wewe mwenyewe tu juu nisikia seme fulani na fulani balikala pamoja bakasema juu yako. Pale pale juu hauna Bukristo ya kweli ndani yako nini ndeka. Ile tutaniambia ni Bukristo.
Amen, amen.
Bunyumba tu inacheza. Bwana nakuacha, Bukristo bunaishi. Uliomba tu franga za kuchuruza, iko sana kanisa yetu nao waiangalie mzuri.
Iko kweli.
Na wanasema kaseme Pasteur Jacques wamwangalie mzuri. Nasikia watu wengi iko nile macommentaire. Sasa niambie kwa kusema yake niangalie. Wewe uko Mkristo. Bukristo haiko kwa kupalamia. Emeenda bana bayakuwa na mafinancement, bayakuwa na lare. Huko kwenye mtu anasema frère, Mungu hawezi tumika na weye na hauna msimamo. Mungu anatumikaka na watu wenye wanajidéterminer totalement ndani ya décision. Siku utasimama imara, ndio siku Mungu ataanza agir maisha.
Amen.
Hivi ungaliki mgulu mwa mkanisa na mgulu mwa nje ya kanisa. Tuko na Wakristo hapa benyewe kama ngumu tu kadogo na nini nabacha kanisani. Wewe acha tu. Acha. Acha mbele ya wakati. Wewe utachunga fimbo wewe. Ujuli lala njala, nini acha kanisa. Juba mufamie tu mlitoka kakofoni muhali ya kujiliana mbali, siende kwa kanisa. Uligonjwa au yapona, inakuwa mwaka hii ya kanisa nina.